Nimechoka kulia peke yangu, nimejaribu kuwa sawa, siwezi. Kila siku moyo wangu umechoka, na najiuliza kimya, kwa nini mimi? Why me, why me, why me? Why me, why me, why me? Wanasema itaisha, nitapona, lakini usiku unanibana zaidi. Nataka tu mtu aniweke kifuani, aniambie maumivu yangu yana maana.
Sikia bi mkubwa. Nimekuja kukupa taarifa. Mwambie mtoto wako ambiliki. Tabia ya wizi hapa mtaani haache. La sivyo, utakuja kunilaumu.
Nimechoka kulia peke yangu, nimejaribu kuwa sawa, siwezi. Kila siku moyo wangu umechoka, na najiuliza kimya, kwa nini mimi? Why me, why me, why me? Why me, why me, why me? Wanasema itaisha, nitapona, lakini usiku unanibana zaidi. Nataka tu mtu aniweke kifuani, aniambie maumivu yangu yana maana. Why me, why me, why me? Why me, why me, why me? Sauti yangu inatetemeka, nikikuita hunisikii, nainua macho juu, nauliza kama kuu.
Dada, habari yako?
Salama.
Vipi, mbona unaonekana kama ni mgeni mahali hapa? Na isitoshe unaonekana umekaa kama unalia. Vipi, una tatizo gani?
Ni kweli kaka, mimi ni mgeni hapa na huku nimekuja kwa ajili ya kumtafuta ndugu yangu, ila mpaka dakika hii hapa hapatikani na wala sijui pa kuelekea, sina pa kulala. Kama unavyoniona hivi, kwanza nimetoka huko hata sijala, nipo tu nimekaa hapa, sijui nielekee wapi.
Pole sana. Sasa mimi nilikuwa nataka nikusaidie kitu kimoja, kwa sababu nikiangalia wewe ni mtoto wa kike, alafu kuendelea kukaa maeneo kama haya ni hatari kwako. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nikusaidie, nikupeleke upate sehemu ya kupumzika, ili uendelee pia na kuwasiliana na huyo ndugu yako.
Pindi utakapompata utakutana naye na mtaendelea na maisha yenu. Ila mimi kwa sasa nilikuwa nataka nikusaidie kidogo, nikustiri, kwa sababu kuendelea kukaa maeneo kama haya afu mtoto wa kike ni hatari, sio salama. Au unasemaje?
Sawa kakaangu, nitakushukuru sana, nitakushukuru.
Basi ngoja nikusaidie mzigo, tuondoke.
Ah, mimi nitabeba tu mwenyewe.
Unabeba mwenyewe? Hujachoka? Haya basi twende. Mimi sikai mbali na hapa. Mtaa pili tu hapo.
Haiye, you go remember me. Haiye, utanikumbuka. I gave you my life, I gave you my soul, everything about me. Baby, you know, nilikupenda sana. Mwenzenu nimevuna maboga shamba la pilipili ndo nawaza. Shukuru ya punda kumbe mateke. Nimepotea jangwani, sina ramani, sijui pa kutokea. Mizani ya mapenzi hivi ni aje unapima eti.
Poa Sam, vipi?
Ah, fresh mwanangu mkaa.
Kama naona kama kawaida.
Nyama kama kawaida.
Hivi mishemishe.
Ah, good tu mwanangu, mipango.
Sema nini mwanangu? Mimi nilikuwa na shida mwanangu. Unaona mwanangu hapo na kimeo.
Au sio?
Nimemzaa mtoto kama chepe road hapo. Kwa nilikuwa na shida na funguo mwanangu, nikafanya mazingira yangu hapo, jioni tutasomana au vipi?
Leo mwanangu na bahati sana leo yani. Yaani leo mfukoni sielewi. Kwa hiyo hapo leo na mpango wa kukesha. Yaani kwa ghetto tu mwanangu leo. Leo hakika umepata. Sema kesho nini? Mapema mimi nageuka. Hata kutaka kulala leo unyama tu mwanangu.
Au sio? Kwa hiyo mpaka chai au vipi?
Eh, kwa hapo kesho nini? Baridi.
Tutasomana basi asubuhi au vipi?
Poa, hauna shida jamaa.
Poa.
Why me? Why me? Why me? Why me? Why me? Why me? Wanasema itaisha, nitapona, lakini usiku unanibana zaidi. Nataka tu mtu aniweke kifuani, aniambie maumivu yangu yana maana. Why me? Why me? Why me?
Da, Mamkali, unaendeleaje mamkali wangu?
Why me? Why me? Why me? Sauti yangu inatetemeka, nikikuita hunisikii, nainua macho juu, nauliza kama kuu.
Mimi nikajua tayari ushatoka, kumbe mwanangu bado upo.
Ah, hamna mwanangu, tunatoka saa hizi, si unajua. Hapa mimi ndo nilikuwa naingia mtaani. Sema nini? Beto lako ujue mwanangu nishatumia sana.
Sana tu mwanetu.
Alafu sitaki nikuache kinyonge.
Au sio?
Ah, hivi mwanangu. Wewe zuia hata mitano. Utaishi nayo.
Ah, mwanangu hapo umetisha mwanangu, sikupingi hapo.
Au sio? Kwa hiyo ishi nayo au vipi?
Ah, baridi tu mwanetu.
Poa basi tutasomana.
Haina noma.
Sema nini? Geto kule nimemwacha mpenzi, si unajua? Sababu mimi nishamaliza shida zangu, kwa hiyo sasa sina shida nayo tena.
Ah, yuko ndani?
Ukipima unaweza toka nitoke au vipi?
Ah, baridi mwanangu, sikupingi, umetisha mwanetu.
Basi poa.
Poa.
Da, kumbe bi mkubwa. Da, karibu bwana bi mkubwa.
Nikwambie mwanangu Ambiliki. Nikwambie kitu baba mzazi.
Kwani kuna shida bi mkubwa?
Allahu akbar. Hivi unavyochukulia kwamba mimi nimetoka huko mpaka kufika hapa nyumbani kwako, ina maana hakuna shida? Na unanijua mamako nilivyo. Nikikasirika na kuwaje, nikiwa na furahi na kuwaje. Unajua kabisa hakuna tatizo.
Bi mkubwa mimi najua ashakuja watu kuchamba chamba umbea huko kuja kuambia maneno ya tarabu. Afu sio hivyo wala nini unavyofikiria bi mkubwa.
Sikuombei vibaya mwanangu. Mwenyezi Mungu akunusuru sana baba. Sikuombei mabaya kabisa, lakini tabia yako baba. Nitakuombea bado. Lakini jua tabia usipojirekebisha, utaiona hii dunia ni chungu mwanangu. Utaiona ni chungu vibaya mno, kwa sababu tayari nitaumia mimi zaidi. Nimekubeba miezi 9 Ambiliki katika tumbo langu hili. Unataka nini? Unataka nini wewe? Hivi unachukulia simple tu?
Kwenye bi mkubwa bwana hapo wenyewe sikia hizo faki off tu amechamba chamba umbea bi mkubwa anasikiza. Mimi mwanao sipo hivyo bwana kusema ukweli bwana. Mimi siko hivyo bwana. Hivyo bwana bi mkubwa.
Sio kweli baba. Baba sio kweli, kwa sababu mtu hawezi kusingizia kitu kama hajakiona. Hivi ulifikiria kwamba hawatakuona? Na unataka haya mpaka lini? Mimi mzazi wako.
Hapa wenyewe bi mkubwa mimi na vipengele vyangu. Mimi siko hivyo. Wewe alikufikishia hizo taarifa mwambie akufikishie taarifa vingine afu wewe mchambaji tu.
Kitu kama hicho unamwambia nani sasa? Mimi mama yako?
Sasa tunaelekezana bi mkubwa. Nakuja kwako baadaye tutaongea vizuri.
Hata kama ukija baba haitasaidia, kwa sababu tayari wewe umeniweka doa mimi katika moyo wangu Ambiliki.
Bi mkubwa hapa.
Unataka nini mwanangu?
Da.
Unataka nikufanye kitu gani wewe?
Mimi na vipengele vyangu hapa, ngoja kwanza nivifanye basi.
Ambiliki mwanangu, mimi naondoka, lakini jua kwamba mimi ndio mama yako na litakalo kupata hakika usinishirikishe, kwa sababu tayari naumia mimi zaidi. Labda kama sijakuzaa mimi, naendeleza upumbavu wako. Mimi naondoka. Naondoka baba. Utanikumbuka mwanangu.
Oya, sikia mdogo wangu. Mimi kazi yako nishamaliza mdogo wangu. Ila tabia ya kutembea na wanafunzi utapotea. Kuna jela mdogo wangu. Kwani wewe unaona hapa mashemeji zako nawaleta, mimi sinamalizana nao huko juu kwa juu. Eh? Unaelewa? Achana na hizo pigo. Kuna mashangazi huko. Malizana nao, maisha mengine yaendelee.
Da, hapo wenyewe sisteri, mbona mimi kazi zako ukinipa mimi nabutua afu ushindi tu. Ila kazi yangu mimi sisteri ndio unachamba, ninakwambia unachamba afu unachamba umbea, ujue sisteri bwana dakika ya mwisho ujue.
Yaani hapo sio kuchamba, mimi nakuelekeza. Wewe mama yako amekulea vibaya, atakupoteza. Alafu mimi sichangie hoja yoyote mdogo wangu.
Baridi poa. Hapo wenyewe baridi itazingatiwa. Sasa tunafanyaje hapa kwenye mazingira ya kweli hapa jinsi gani? Tujue tunaishi vipi?
Tuchange, tujichange, tujue tunaishi vipi.
Baridi fresh kama tuna doa tutoe, kama tunakunywa tunywe, tule tule.
Sio na jelo hapa, sio na buku, sielewi. Wewe una shilingi ngapi?
Wewe lete kwanza ule ulicho nacho wewe kwanza hapo mimi nijue. Baridi poa, tujue ila yote. Nigelo jelo lako hapo niambie tutajua jinsi gani.
Una bahati ndugu yangu.
Fanya mazingira ni oa. Irudi chenji hapo.
Hapo wenyewe mbona mimi nabutua sisteri afu sio kinyonge wala nini hapo wenyewe mbona poa.
Ila michezo yako acha.